Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Alright, hawa hapa ni Zuchu pamoja na Nandy, na hapa ni tunatoka kwenye mkutano wa UWT ambao ulikuwa ukiongozwa na katibu mkuu ambaye si mwingine ni Jokate Mwegelo. Na baada ya mkutano, sababu ya Zuchu na Nandy kuwepo hapa, walikuwa wanajumuisha muunganiko wa wasanii zaidi ya 10 ambao wametengenezewa kundi ambalo linaitwa Samia Queens, ambao wao wameimba wimbo wa pamoja, na hii yote ni kuelekea siku ya mwanamke duniani ambayo ni March 8. Sasa wakati wakiwa wamemaliza kutambulisha wimbo huo na kutambulisha kundi hilo na katibu wa UWT, basi wakawa ndio hilo wanaondoka, kwa sababu hata mara zote walikuwa karibu kwenye stage, walikuwa pamoja na nini, na kuna video baadhi utaziona hapo za Zuchu na Nandy wakiwa pamoja kwenye stage kwa namna hiyo. So wakati unaondoka, ndugu yako reporter nikaa napambania bana nipate ka interview Nandy ama Zuchu waongee tena. Zuchu si ana lile sakata lile la mambo ya kule kufungiwa Zanzibar na nini, lakini pia Nandy na yeye issue kama ya Usher Raymond collab hivi, kama watu hawajaielewa, kama imefichuka, kama ilikuwa sio kweli na vitu vya namna hiyo. So nikaa napambania kombe kati kati, huku mabouncer, huku wasanii, huku mashabiki, lakini mwisho wa siku tulichokipata ndo hichi hapa. Hebu shuhudia video ya namna ilivyokuwa. Mara walitaka kutishiana kama wanapigana, mara nini, kulikuwa na mambo mengi of course. Hii yote ni kutafuta habari na kuileta kwako. Ishuhudie habari ya siku, matukio ambayo yametokea baada ya mkutano wa UWT kumalizika hapa jijini Dar es Salaam.
Hatuna haja kujigamba sana, sifa zetu zinajulikana.
Mungu kabariki, tumejitafuta na sasa tumejipata. Kero, tabu, ziki zote tumevuka, sio shida zetu sasa.
Kidogo wote wawili, ongeleni project kidogo wote wawili. Si ndio? Mtazamaji wa Ayo TV umeona huyo ni Zuchu na Nandy actually. Kama ambavyo unaona wametoka kurekodi, wametoka kutambulisha wimbo wa pamoja ni Nandy na Zuchu. Of course. Hamna neno lolote, neno lolote tu kwa hichi ambacho.
Tunawapenda. Gari yangu iko mbele ndugu yangu. Bye bye.
Ongea kitu. Nandy ongea kitu basi.